NyamiSimba.
Yes, mambo.
Poa bwana, habari yako?
Da, bwana nashukuru Mungu rafiki yangu.
Bwana, tuanze na sababu ya kwanza. Amesema kwamba yeye anajaribu kuipisha bodi itakayofuata, kwa maana kwamba bodi ya utendaji. Wewe unahisi kwamba alipaswa afanye hivyo, kujiuzulu kweli ndio sababu ya kuweza kuipisha bodi itakayochaguliwa kwa mara ya pili?
Nafikiri kwa muda ambao yeye ametoa release letter yake ya kujiuzuru, na ukiangalia kwamba tarehe 29 ya mwezi wa kwanza kunakuwa kuna uchaguzi mkuu wa mwenyekiti na baadhi ya wajumbe ambao wale wakuchaguliwa na wanachama. Nafikiri yuko sahihi, lakini tunazungumzia kwa nini kazungumza, kaandika barua na kuzungumza. Je, ni makubaliano ya bodi? Naelewa, je, ni makubaliano ya bodi au ni kitu ambacho yeye amekipanga yeye kama yeye? Kwa sababu Barbara ni mwajiriwa ambaye anaajiriwa na bodi, au sio? Kwa hiyo inabidi bodi ikae na ilizie kwa kile kitu ambacho yeye anataka kwenda kukifanya, au kwa kumpa barua kwamba kwa kumstopisha kwa muda ambao sisi tunaenda kwenye uchaguzi. Lakini kwa hiki kilichotokea jana, kimetrend kwenye mtandao baada ya ile barua yake kutoka, tunaona kabisa kwamba kwa sisi wapenzi na wanachama wa Simba, muda mwingi tulikuwa tunazungumza hivi vitu kwamba tunajua kwenye management ya Simba ndani kuna vitu haviko sawa. Unaona, kama mimi nilishazungumza sana kwamba inaonekana kwamba mtendaji mkuu wa klabu Barbara Gonzalez pamoja na wenzie ndani ya bodi kuna shida, kwa sababu kuna baadhi ya vitu unaona kabisa havitekelezwi kwa wakati. Unaona kuna matakwa ambayo ya klabu hayatekelezwi kwa wakati. Moja wapo tulikuwa tunahitaji kocha wa fitness, haikutekelezwa kwa wakati, ilichelewa sana. Kocha magolikipa ilichelewa sana, mpaka sasa hivi kocha mkuu Simba haina. Unaelewa, kuna kocha ambaye anakaimu, yani amechukua nafasi ya muda, unaona, mpaka dakika hii. Kwa hiyo unaona kuna tatizo liko ndani ya Simba, na ukitaka kujua kuna tatizo, kuna vitu vinaongeleka, japo wazungu wanasema ni hearsay, ni vitu vinavyosikilizika tu, havina mantiki, lakini ukivichunguza kiundani vina mantiki, yani vina sababu kwa nini vinaongeleka. Kwamba kuna vitu vilikuwa vinazungumza kabla Barbara hapa kuja kuandika barua yake ya kujitoa. Mwekezaji wetu Bwana Mohamed Dewji alikuwa inazungumzwa kwamba zile hisa zake 49 yeye yuko tayari kuziachia, kwamba kuzitangaza na kuziuza, ili atokee mtu ambaye ataweza kuzinunua hizo kula zake, yeye abaki kuwa kama mwanachama wa Simba na mpenzi wa Simba. Kwa hiyo ukiangalia kwa mantiki vitu vilivyokuwa vinaongelewa ndani ya hii wiki, na ukiangalia leo CEO anakuja kutoa barua ya kujiuzuru. Kwa hiyo unakuta kuna tatizo lipo ndani ya Simba, na hili tatizo ndani ya Simba lipo ambalo limekwamisha mpaka sasa hivi ninavyoongea na wewe, ndani ya miaka 7 Simba haijaingiza wanachama wapya. Unaona, na sisi mashabiki pamoja na wanachama ndio kilio chetu kikubwa. Kwa nini hii ni klabu ya wapenzi, klabu ya wanachama? Kwa nini ndani ya miaka 7 inashindwa kutimiza matakwa ambayo ya kikatiba na utaratibu wa Simba kwamba lazima hii klabu iwe na wanachama ambao wanaojisajili wapya? Unaelewa? Lakini unakaa unakuja kuangalia miaka 7 klabu haina hicho kitu. Unaona, haijafanya usajili wa wanachama wapya. Kwa hiyo unakuta ni kitu ambacho kipo ambacho ni tatizo. Unaona, na hatukujua hilo tatizo litafanya nini, litaisha lini. Kwa hiyo tupo tunasikiliza, tunayaona yanayotokea na tunanyamaza. Si kazi yetu kunyamaza, kuangalia wao waliokuwa ndani, unaelewa, ambao tumewapa majukumu waje nje watuambie nini kinachoendelea. Kwa sababu mpaka sasa hivi kauli yenyewe kabisa kutoka kwa Simba kwamba kuna nini kinachoendelea bado haijatoka. Endapo kama Barbara kuna tatizo gani, kuna nini, kuna nini, bado haijatoka rasmi.
Kwa maana kwamba klabu ya Simba ina baadhi ya matatizo mengi ambayo inatakiwa tatuliwe. Hapo hapo mtendaji mkuu amejiuzulu. Unahisi kwamba kujiuzulu kwa Barbara kuna kwenda kutatua hayo matatizo ama ni kuongeza matatizo mengine?
Kwa wakati huu ambao tupo nao, tuna vitu vingi ndani ya Simba tunahitaji tuvifanye. Tulikuwa tunamhitaji sana Barbara aje atusaidie hivyo vitu, kwa sababu tuna dirisha dogo linakuja la usajili, kuna usajili, unaelewa. Japo ukiangalia yeye sio mshika fedha wa Simba wala sio nani, yeye ni sio mtendaji mkuu. Kwa hiyo tunapata kigumizi, kwa nini kajiuzulu wakati huu, kuna nini? Kwa mimi naweza nikasema kwa mimi, kwa uelewa wangu naoelewa, kwa sababu kuna vitu ambavyo navielewa vingi ambavyo vingine sitoweza kuviongea hapa. Unaona, ndaonekana kwamba kidogo ndatoka nje ya mipaka yangu. Ni wakati sahihi wa Barbara kutoka na kujengwa, kukaa pembeni, kuacha klabu ya Simba sawa ifanye maamuzi mengine. Nizungumze kitu kimoja ambacho watu hawajui. Bodi ya wakurugenzi ya Simba sawa, Ambaye bodi ina mchanganyiko upande wa Mohamed na upande wa Simba Sports Club. Ndio bodi yenye majukumu ya kukaa na kuchekecha na kusema tunamhitaji CEO gani akae. Lakini ukiangalia CEO Babla alitokana na bodi ya upande mmoja. Unaelewa? Alitokana na bodi ambayo ipo upande wa Mohamed Dewji. Unaelewa? Kumbuka kwanza Mohamed Dewji ni mwekezaji. Sawa? Pia ana bodi yake. Unaelewa? Lakini katika bodi hiyo hiyo akaja akatoka nani? Babla ambaye amekuja kuwa CEO. Unaelewa? Kwa hiyo unakuta ni vitu ambavyo sisi kama wanachama na wapenzi wa Simba tulikuwa tunasema kwamba haiwezekani, unaelewa? Haiwezekani kwamba mwekezaji amchague mtu mtendaji mkuu, mtendaji mkuu achaguliwe na bodi, bodi yenyewe ikae jitathmini kwamba kama tulivyomleta nani yule Mwafrika Kusini bwana nani Senzo. Unaelewa? Ilikuwa ni sahihi, tunahitaji mtu wa vile awe nomo, asiwe upande huu, asiwe upande huu. Lakini Babla unamwona kabisa alikuwa upande wa Mo. Unaona? Kwa hiyo ndio maana sisi upande wetu tulikuwa tunalalamika, tunaona kuna vitu haviko sawa. Unaona? Na malalamiko yetu sisi tutayapeleka wapi? Unaona? Kwa hiyo tulikuwa hatuna sehemu ya kupeleka malalamiko yetu. Tukimwambia mwenyekiti wetu wa kuchaguliwa na wanachama, anatuambia kwamba mimi kama mwenyekiti wenu lakini sina hiyo nani, sina uwezo huo. Unaona, mimi nipo pale, kazi yangu ni kufungua mkutano na kufunga mkutano. Unaona? Kwa hiyo unakuta ni vitu ambavyo kama wanachama na wapenzi wa Simba vilikuwa vinatuumiza. Unaona, ni vitu ambavyo tulikuwa hatutarajii kuviona ambavyo vinatokea kwa wakati huu. Nasema mimi kama mimi, kwa watu ambao hawajui, ni wakati sahihi zaidi kwamba tunaenda kwenye uchaguzi, tuchague watu ambao wenye weledi, tuje tuchague mwisho wa siku waje atoke achaguliwe au apatikane CEO ambaye mwenye uweledi zaidi atakuja kukaa pale na atatatua haya matatizo ambayo yaliyokuwepo ndani ya Simba.
Uwepo wa Babla kwenye klabu ya Simba umetokana na Mo, kwa maana kwamba Mo ndiye mtu ambaye amemteua Babla kuwepo pale. Kuna taarifa ambazo zinasema kwamba muda wowote kuanzia sasa huenda na Mo na yeye atang'atuka kwenye klabu ya Simba. Hii imekaje?
Swala la Mo kung'atuka ndani ya klabu ya Simba, nafikiri hata viongozi wa Simba imefika wakati sasa hivi waone ni kitu ambacho cha kawaida, wasione ni kitu ambacho nafikiri kuna tatizo ambalo limetokea. Tatizo ambalo liko hivi kwamba kuna maswali mimi naweza nikahoji kama mawili matatu. Nani aliyemshawishi Mo kuja kuwa mwekezaji wa Simba? Ni Mo alishawishi Simba au ni Simba ilimshawishi Mo? Unaelewa? Na kama Simba ilimshawishi Mo, je, kuna baadhi ya matakwa au makubaliano yalikuwa yako sahihi? Unaelewa? Walikubaliana, makubaliano yalikuwa yako sahihi. Je, katika yale makubaliano waliyokubaliana, je, yamefanyika kazi kwa asilimia ngapi? Unaelewa? Yawezekana kwamba Simba ndio walimshawishi Mo kuja kuwa mwekezaji wa Simba, lakini yale matakwa ambayo yaliokuwa wamekubaliana kisheria hayajatimizwa. Kwa hiyo unaweza ukamlaumu Mo, lakini sisi wenyewe upande wetu sisi Simba tumeyatimiza matakwa ambayo tulikubaliana? Hilo ndo swali mojawapo. Unaelewa? Kwa sababu mpaka sasa hivi watu wanahoji bilioni 20, bilioni 20, bilioni 20. Sisi tuna asilimia 51. Unaelewa? Je, hisa zetu asilimia 51 tumezipeleka pale fungu la hela? Ilipo pale? Tunaangalia hizi bilioni 20 za mtu ambaye mwenye asilimia 49. Je, sisi 51 tumezipeleka, tumeweka pale? Mbona hatujazisikia toka? Unaelewa? Kwamba bwana kuna bilioni kadhaa zimewekwa za upande ambao upande wa hisa, upande wa Simba zimeweka hizi hapa ambao ni asilimia 51. Hakuna. Kwa hiyo unaona ni Mo ambaye huyu Mo anakuja kukuambia kwamba katika misimu ambaye amekaa ametumia pesa ni over ya ile bilioni 20. Unaelewa? Unajiuliza, hii pesa katukopesha, hii pesa ametugea bure, hii pesa amefanyaje? Kumbuka yule ni mfanya biashara. Hakuna mfanya biashara anahitaji hasara kubwa, damage. Unaelewa? Japo anakuambia anafanya kimapenzi, lakini hawezi kufanya mtu kitu kimapenzi, lazima aangalie kuna uchochoro wa kitu fulani mimi nafaidika nacho. Unaelewa? Kwa hiyo lazima tuangalie, je, Mo huyu aliletwa, yeye alisema kwamba mimi naitaka Simba, au baadhi ya viongozi waliomwambia kwamba na kumshawishi aje Simba, makubaliano waliokubaliana awali, je, hayo yamefanyika kazi kwa 100%? Kwa sababu mpaka sasa hivi ninavyokuambia transformation ya Simba haijakamilika. Na kama haijakamilika transformation ya Simba mpaka wakati huu, nani wa kumwangushia jumba bovu? Unaelewa? Serikali walishajitoa wakasema sisi upande wetu tumeshamaliza, tumewaachia wenyewe. Unaelewa? Nakumbuka upande wa Mo naye alishazungumza, mimi sina shida. Ili tatizo lipo kwa wao wenyewe Simba. Kwa hiyo tunajiuliza, kwetu sisi kuna shida gani? Upande wetu sisi wa Simba kuna shida gani? Unaelewa? Mwanzo tulikuwa tunasema mzee Kilomoni kang'ang'ania hati, mzee wa watu alikaa pembeni na hati kaziachia, na serikali walienda walitengeneza hati mpya ya majengo, ya viwanja, kila kitu. Nini ambacho kinachokuja kujitokeza sasa hivi? Kwa hiyo ni vitu ambavyo mimi naweza nikasema kuna ukilitimba. Kama ni viongozi wa Simba ambao waliamua kufanya kumshawishi Mo na kuwa mwekezaji ndani ya klabu yetu, basi kuna matakwa ya msingi. Usipotimiziwa matakwa yako ya kimsingi, una haki ya kusema kwamba mimi haya makubaliano, kwa sababu nyinyi wenyewe ndio mmeyavunja, mimi ning'atuke nikae pembeni.
Hapa nilikoishia mimi, ngoja niishie hapa, ajitokeze mwingine aendelee. Ndio hicho ambacho anachokifanya Mo. Lakini kwa haraka haraka, kwa macho ya juu juu, mtu asiyejua anasema Mo kwa nini anafanya hivi? Tulikuwa najua hamna, yule mfanya biashara na kuna makubaliano. Huu ni mkataba long distance, yani ni mkataba mkubwa sana, mrefu wa muda mrefu. Mtu hawezi kufanya kitu kwa hasara namna hii. Lazima afanye kitu. Hebu fikiria klabu kama Simba ambao mtu kama Mo leo hii taarifa zinatoka kwenye magazeti, kwenye mitandao, Mo anataka kuachia timu, Mo anataka kufanya hivi. Lakini wakumbuke hata kipindi Mo anakuja kuachia wadhifa wake wa wenyekiti na kuwa kama mwekezaji, anamteua bwana Try Again, ilianza kutoka kwenye mitandao hivi hivi. Ilitoka kwenye mitandao, kwenye mitandao, kwenye mitandao, yule bwana akajirekodi clip yake akaipost clip kwamba mimi bwana nimeng'atuka sasa hivi, nitakuwa kama mwekezaji, nitakuwa na support kila kitu, nafasi yangu ya wenyekiti kutokana na mimi muda ambao sina muda sasa hivi atakuwa Try Again. Unaona, kuna mtu alipinga. Unaona, ikawa hivyo kwa sababu mwenye hela akafanya nini? Kaongea. Unaelewa? Lakini kinyume na hapo ukija kuangalia ni vitu ambavyo sisi kama klabu ya Simba, unaelewa, lazima tukae turudi nyuma. Wazee wetu ambao waliokuwepo tuliowakabidhi Simba watupitishie kwenye mpito huu wa transformation. Hao ndo wazee inabidi turudi nao, tudili nao. Kwa nini huyu mwekezaji anakuwa na magutu magutu? Kuna nini nyinyi mmekifanya? Unaelewa? Kama makubaliano yako sahihi 100%, mwekezaji hawezi kuwa na magutu magutu. Ina maana matakwa yake ya kimsingi anafanya nini? Yanatekelezwa. Lakini leo hii matakwa yake ya kimsingi hayatekelezwi, ndio maana anakuwa na magutu magutu. Unaelewa? Kwa hiyo tatizo lililokuwepo ndani ya klabu ya Simba, Mo kujitoa, na yeye mnaweza nikasema yuko sahihi kama makubaliano yake hayako sahihi.
Nyami, wewe ni mwanachama wa klabu ya Simba kwa muda mrefu, bila shaka kuna mambo mengi sana unayajua kwenye klabu ya Simba. Sababu ambazo Babla amedhiainisha kwamba kupisha bodi mpya, ya pili kwenda kwenye fursa nyingine, ni hizo hizo kweli au kuna kitu kingine behind zile ambazo ameziainisha?
Mimi ngoja nikwambie kitu kimoja. Ukiacha kwamba kuwa karibu na Simba, mimi niko karibu na baadhi ya viongozi, baadhi ya wazee, baadhi ya watu wa Simba wa karibu sana, wanaijua Simba vizuri, na blaza zangu na wazee wangu, unaona. Kwa hiyo vitu vingi ninavyovijua vingine haipaswi hata kuvizungumza, kwa sababu na ukiwa karibu na watu wakikuamini, kuna baadhi ya vitu unaambiwa kwamba hapa kuna tatizo 1 2 3. Hili la Babla mimi nilitegemea nyuma. Kama mtakumbuka kuna interview moja niliifanya baada ya mechi, nafikiri tulifungwa, tulisare na Mbeya City. Nilisema katika uongozi wa Simba management iliyokuwepo sasa hivi ni uongozi mbovu ambayo haujawahi kutokea. Unaelewa? Kuna shida. Watu wanajificha kwenye kimfuli timu ikishinda. Lakini watu watahoji, kwa nini huyu anazungumza hivi sasa hivi? Kwa sababu timu inafanya vibaya. Unaelewa eh? Kwa hiyo mtu asiyekuwa mwelewa atakapo kwa sababu timu inafanya vibaya ndio maana huyu anazungumza hivi. Mimi sizungumzi kwa sababu timu inafanya vibaya, tunayajua matatizo, ila kwamba timu inavyofanya vizuri hatuwezi kuzungumza yale matatizo kwa sababu timu inafanya vizuri. Unaelewa? Lakini kwa wakati huu ambao timu haifanyi vizuri, lazima tuwaambie kuna shida. Hebu niambie wewe mtu wa mpira unajua mpira. Ndani ya timu ya mpira, unaelewa? Ni mtu gani muhimu kati ya fitness coach, sawa, kocha magolikipa na kocha mkuu? Unaelewa? Fitness coach ndo mtu muhimu kwenye timu kwa sababu yeye ndo anapandisha uwezo na energy ya wachezaji. Watu wengi kwenye mpira hawajuagi hiki kitu. Si tumemisi huyo mtu zaidi ya miezi 4. Mpaka wachezaji wakawa wanaumia umia ovyo, majeraha kibao. Unaelewa? Mpaka tukaanza kuongea wakina Mzalamu, wakina nani, watu wanaongea inakuaje inakuaje. Kwa aibu amemleta mtu. Na si kila nikijaribu kumtafiti simuoni. Unaelewa? Alitangaza yule mwana mdogo yupo lakini simuoni kabisa, sijamuona ona akifanya warm up na wachezaji, sijamuona. Sasa sijui kama yupo au ilikuwa ametuegeresha nini, sijajua. Unaona? Kwa hiyo unakuta ni shida ambayo ilikuwepo ya muda mrefu. Hatuna kocha mkuu, Mgunda ni kocha ambaye anakaimu. Unaona? Kuna shida gani kama Mgunda anakaimu kafanya kitu chake vizuri mpaka sasa hivi kachukua NBC tuzo ya kocha bora. Unaelewa? Kwa nini hawa viongozi wanashindwa kumwamini na kumpa mkataba moja kwa moja? Kwa nini? Kwa unagundua kwamba kuna shida ndani ya Simba, na hii shida iliyokuwepo ndani ya Simba, unaelewa, ni nani wa kuimaliza hii shida? Lazima hawa viongozi wajitathmini, wajitambue, wajue wajibu wao, na kama hawajui ni moja wapo ndo kama hivyo. Unaelewa? Alikuwepo mtu mmoja anaitwa Nkwabi. Alikuwa ni mwenyekiti wa Simba. Yule bwana alijiuzuru na hakuongea kitu chochote. Unajua alijiuzuru kwenye ile nafasi, hakuongea kitu chochote. Watu wakahoji kuna nini, kuna nini, kuna nini, kimya. Lakini hii yale maneno waliokuwa wanaongea ongea wakina Hamisi Kigwangwala, sijui nani, wakina nani, kuna jamaa fulani naye alikuwa anaongea nini, unagundua kwamba hivi vitu vipo. Lakini ni nani wakuja kuvizungumza? Sasa hivi sasa ndo vitakuja kutoka. Si mmemsikia sio amejiuzuru.
Unaelewa? Sasa hivi baada ya hapo sasa unaweza kashangaa kuna kingine tena kikatoka. Unaelewa? Kwa sababu inavyosemekanika kwamba jamaa ambaye yeye anataka kujitoa mwenye asilimia zake 49, unaelewa? Kwa sababu kuna wazee wa Simba bado wanamng'ang'ania kwamba aendelee kuwepo, unaelewa? Aendelee kuwepo ndani ya Simba. Yeye alichokifanya kwamba kaanza kumwambia CEO wake kwamba bwana wewe kaa pembeni. Unaelewa eh? Kwamba yule mtu salimleta yeye, mimi simemleta mimi, bwana wewe kaa pembeni, yule kaisha kaa pembeni. Kwa hiyo muda wote tutegemee na Mohamed atakuja hadharani atatangaza kwamba mimi nimeachana na Simba. Hiyo tu wana Simba tuanze kujiandaa kisaikolojia kabisa. Tuache kabisa kusema kwamba Mo hawezi kutoka, kaishaweka bilioni 20, sio hapana. Yaani Mo ni mfanyabiashara, ni mtu mwingine tofauti. Yaani siku mtapokuja kuambia kwamba Mo anatangaza hadharani kwamba mimi bwana sasa hivi nang'atuka Simba nakaa pembeni nabaki kuwa mwanachama, tutalia, tutasaga meno, lakini tuanze kujiandaa kisaikolojia. Kuna matatizo ndani ya Simba yanabidi yatatuliwe na yaishe.
Barbara ametoa mwezi mmoja, kwa maana kwamba ameipa notes au amegea notes kwa klabu ya Simba kwamba mwezi mmoja anajaribu kukabidhi ofisi pamoja na kukamilisha sajili zilizobaki. Tunafahamu kwamba kwa sasa tunaelekea kwenye makundi ya Champions League. Bila Barbara, unahisi Simba unaiona wapi?
Narudia tena kusema ndani ya Simba kuna matatizo na kuna shida. Barbara ni mwajiriwa. Ulishai kuona mwajiriwa anajipa notice mwenyewe na anajiamlia? Eh? Yaani mimi naandika barua ya kuacha kazi na najiamlia katika kuacha kwangu kazi ndakaa siku fulani ili nianze kufanya. Kwa nini? Eh? Ina maana waliyemleta Barbara hawakuwa tayari kumwachia. Lakini huyu ametoka, nani aliyemwambia atoke? Eh? Kwa hiyo tunarudi pale pale kwamba aliyemleta ndo amemwambia atoke. Na aliyemleta pekee ndo kampa maelekezo haya, bwana subiri uchaguzi wao upite ili wewe ufanye nini, utoke ukae pembeni uangalie vitu vingine.
Kwa maana Mo.
Unaelewa eh? Unaona? Kwa sababu huyu mtu ni maamuzi ambaye kayafanya yeye na kila kitu majukumu yote kajipa yeye, lakini kumbuka huyu mtu ni mwajiriwa. Unaelewa? Huyu mtu ni mwajiriwa, hawezi kujipangia. Kama ile barua ilitoka kwa yeye ndo ametoa barua ya kuacha kazi, hawezi akajipangia muda wa kusema kwamba mimi nitakaa muda fulani, kwa sababu anajua kabisa mimi nimetoka wakati ambao bado nahitajika. Yaani ni kiungo muhimu. Unaelewa? Yaani bado nahitajika na najua wataumia. Na ndio maana hata ukisoma kwenye barua yake anasema mimi bado nitakuwepo mwana Simba na nitaisaidia Simba na nitafanya chochote, nitakuwa balozi mzuri. Ina maana yeye katoka kwa niaba kwamba sio kwa matakwa ya kusema kwamba yeye labda viongozi wa Simba au nani, yeye katoka kama kwa shinikizo la mtu fulani au katoka kwa niaba kwamba ya kuona kwamba kuna vitu haviendi sawa, ngoja mimi nitoke nione haya mambo yafanye nini yakae sawa.
Kwa maana kwamba Mo na Barbara lao moja.
Unaelewa? Ya, kwa sababu si ndo aliyemleta Mo ndo kamleta Barbara. Unaelewa? Kama Mo anakuambia mimi nataka niachane na Simba na mtendaji mkuu anatangaza kujiondoa, unaona kabisa ni mipango ambayo yeye kaisha iamua. Na ndio maana nawaambia mashabiki wa Simba na viongozi na baadhi ya wanachama wa Simba, tukae kwa kujihadhari. Unaelewa eh? Kama ni kilio tuanze kujiandaa. Unaona? Unaona? Tusikae kusema ah, Mo hawezi, Mo hawezi, Mo anatubipu kila siku. Mo anatubipu kila siku, Mo anatubipu. Unaelewa? Timu ikifanya hivi Mo katubipu. Timu ikifanya hivi Mo anatubipu. Kwa hiyo tukae kwa kujiandaa, tukae kwa kujihadhari kwamba muda wote Mo yeye maamuzi yake akifikaga, unajua Mo ni mwenda wazimu eh? Anajirekodi tu clip anaitupia tu. Maana nimeshajitoa basi. Nitafanya nini? Unaona? Kwa sababu hata nyinyi mkimzuia hamshindi naye muda wote. Unaona? Kwa hiyo yeye maamuzi yake atakavyofikia basi ataamua hivyo. Lakini mimi niseme huu wakati sasa hivi tuna wakati tena, tuko kwenye wakati muhimu sana wana Simba. Unaelewa? Tuna wakati wa uchaguzi ambao unakuja mbele yetu wa kuchagua viongozi wa Simba. Tuna wakati ambao timu yetu imeenda makundi, unaelewa eh? Tuna wakati ambao ligi yetu ngumu sana, unaelewa? Tuna wakati ambao dirisha dogo tunahitaji usajili. Kuna vitu kama vinne vitano ndani ya Simba afu vyote muhimu sana vinahitajika vifanyike. Kwa hiyo mimi niwaambie waliochukua zamana ya klabu, sawa, wakae watulie na wasisite kuzungumza kama kuna jambo limetokea liko tofauti. Sisi wanachama na mashabiki na wapenzi wa Simba tutawaelewa tu, kuliko wakikaa wakificha tuonekane sisi tuna uwezo fulani afu hatuna. Unaelewa sijui ninachosema? Kwamba sisi mashabiki na wanachama wa Simba tunajua kabisa kwamba Simba sasa hivi ina hela. Lakini kitendo mnachotuambia kwamba labda dirisha dogo tumeshindwa kumleta Manzuki kwa sababu sijui hela ilikuwa ndogo, watu hawakuelewi. Unaelewa? Lakini kama wanakana kwa kujiandaa kwamba kwa kusema kwamba ah, jamani sisi tumefeli kutokana na 1 2 3. Sisi tunaelewa. Unaelewa? Ni vitu ambavyo vinaeleweka, ni vitu ambavyo simple kwamba tumefeli kwa sababu mwekezaji wetu kajitoa, tumefeli kwa sababu mwekezaji wetu hakuweka fungu la pesa. Unaelewa? Lakini kinyume na hapo Tutakuwa tunaendelea kujiita klabu kubwa, klabu pendwa inayopendwa sasa hivi Afrika, lakini for nothing, kwamba hatuna kitu chochote chenye mbadala. Kwa sababu mpaka sasa hivi dirisha dogo Simba ndio inategemea ifanye usajili mzuri wa kuelekea kimataifa, unaelewa? Pia na kuelekea kwenye mechi za nini, kwenye mechi za ligi kuu. Unaelewa? Lakini kwa hiki ambacho kinachotokea sasa hivi ni mgaganyiko, ni matatizo ambayo yanakuja kutokea kwenye klabu yetu ya Simba ambao hata sisi wenyewe wapenzi na wanachama hatujui. Unaelewa?
Bwana, kama uliofuatilia mechi ya jana, mechi ya kwanza ya Simba kwenye ligi ya FA. Klabu ya Simba, wachezaji wa klabu ya Simba walionekana kushuka na basi, kushuka na Costa badala ya basi kama tulivyokuwa tumezoea siku zote. Ndio tuseme impact ama matokeo ya Mo na Babla yameshaanza kuonekana.
Unajua jamani, kiukweli inatuumiza sana, inatuumiza. Kuna taarifa ambazo zipo, mimi nataka tu nizungumze, japo wao hawataki kuzizungumza, lakini ni taarifa ambazo nimezifuatilia, nimezipata undani wake kwamba basi la Simba limeshikiliwa na mwekeza na basi la Simba limeshikiliwa na mdhamini mmoja anaitwa African nini, nimemsahau kidogo, ameshikilia. Kuna matakwa ambayo walikubaliana ya kiudhamini kwenye jezi ambayo hayakutekelezeka kisheria. Unaona sasa mgaganyiko unapokuja kisheria. Kwa hiyo jamaa kalizuia lile basi. Unaona? Kwa hiyo wachezaji wa Simba sasa hivi ndio maana unaona wanasafiri na zile Costa. Unaona? Kwa hiyo ni vitu ambavyo unaona kabisa utendaji bado hauko sawa. Yaani jamani, kiukweli kabisa, kiukweli kabisa, kiukweli kabisa, klabu yetu wakati huu watu hawaelewi. Waliokuwepo ndani wanaficha makucha. Ila sisi tuna watu ambao tunaongea nao, klabu yetu haiko sawa, klabu ya Simba haiko sawa. Unaelewa? Watu wanaficha mambo mengi ndani ya klabu ya Simba, na mimi sielewi wanaficha kwa sababu gani. Unaelewa? Sawa, wanaficha wasituambie sisi, labda jirani zetu wasitucheke, lakini ifike kipindi sasa wanasema mficha malazi kifo muumbua. Sisi tunaumbuka. Unaona, sisi tunaumbuka sana. Unaona, kwa sababu kama ile unaniambia la basi, mimi nimepata kulijua toka muda mrefu sana. Unaona, yapita sasa hivi inaweza kafika mwezi sasa hivi toka lile basi lishikiliwe la Simba. Unaelewa? Kwa hiyo unaona kwamba ni kitu ambacho ni nini tatizo? Ni nini tatizo ndani ya Simba? Unaona, ni nini tatizo? Unaona kwamba viongozi wetu hawako makini kwenye mikataba wanaoingia na baadhi ya wadhamini, shida ni nini? Unaelewa? Mpaka sasa hivi tunashindwa kujua. Kwa hiyo kwamba unajua watu ambacho kitu wasichokijua, sisi tumetofautiana sisi wapenzi wa mpira, hususan tunaopenda klabu ya Simba. Wanasema kuna mashabiki wale oya oya, alafu kuna wapenzi wa Simba, alafu sasa hivi tumeingiliwa na kitu kimoja, kuna machawa wa Simba wapo. Yaani hao machawa, hata hiki ninachokiongea mimi, utakuta mwisho wa siku anakupigia simu, kwani unaongea kama hivyo? We kama nani? Sijui na nini? Unaelewa? Unaelewa? Sijui na nini? Unaelewa? Kwa hiyo unakuta ambayo yani watu wameshajimilikisha uchawa fulani kwamba wapo karibu na viongozi, kwa sababu wakisafiri wanapata 2000, wanapata 3000, wanapata nini. Kwa hiyo unaona maisha yao ni tayari watu wameshatengeneza ni njia zao fulani vile za maisha vile. Lakini mtu kama mimi NyamiSimba, mimi siitegemei Simba kuendesha maisha. Unaelewa? Mimi Simba ni pati ya maisha yangu. Yaani maisha yangu mimi nimeagawa nusu kwa sababu ya Simba, nusu kwa ajili ya familia yangu na vitu vingine. Kwa hiyo unakuta vitu ambavyo ninavyovifanya au ninavyozungumza, ninazungumza vitu ambavyo ninavyovijua. Unaona? Na mimi hata mtu akiniambia kwa nini unazungumza hivi, kuna baadhi ya watu hawawezi wakapata vitu ambavyo mimi ninavyozungumza kwa sababu hawavielewi. Unaona? Ila wazee kuna watu wanaoelewa, wanajua da, huyu kijana huyu ana vitu vingi sana, huyu kijana ana vitu vingi. Sio kwamba nina vitu vingi, kuna mimi nasemaje, kuna watu ambao watu wakubwa, unaelewa eh? Wako ndani ya Simba viongozi, kuna wazee wangu, kuna mablaza zangu, kuna nini. Unaelewa, wako pale, unaelewa. Sisi wengine klabu ya Simba hatujaipenda kwamba tumeamka tu na kuipenda. Sisi imetoka kwenye familia. Unaona eh? Yaani mimi babu yangu Simba, baba yangu Simba. Unaona eh? Kwa hiyo unafuatia mimi Simba. Unaona eh? Kwa hiyo Simba mimi ni sehemu ya maisha yangu. Unaona? Tunaumia kwa kile kitu kinachotokea ndani ya klabu sasa hivi. Tunapakwa mafuta kwa mgongo wa chupa kwamba klabu ina pesa, lakini ukiangalia usajili ni mbovu. Unaelewa? Tunashindwa kuchukua wachezaji wa maana wakuja kuisaidia klabu. Kwa nini? Na kati ukikumbuka miaka 5, 6, 7 iliyopita nyuma, miaka 10 iliyopita nyuma, unaelewa? Kuna kundi moja wanajiita Friend of Simba.
Unaelewa? Ambao wako akina Mzee Magoli, wako akina Mzee Hansi, wako akina Mlamng'ambi. Wapo. Walifanya vitu vikubwa, walisajili wachezaji kwa hela zao mifukoni binafsi na wakati timu na ikawa vizuri kabisa. Unaelewa? Tofauti na sasa hivi timu ina mtu ambaye tunamtegemea Bwana Mohamed, lakini timu bado inasuasua. Unaona? Kaja kauza wachezaji wawili kwa mpigo. Unaona? Timu ikayumba sana. Unaona? Tukategemea atakuja kureplace kwa wachezaji wazuri, ikawa hakuna kitu. Unaona? Leo hii mambo ya kubipio, mara anataka kukaa kwenye klabu, anataka kuondoka, anataka, yameanza muda mrefu, watu bado wanashikilia. Ifike kipindi klabu ya Simba na imani kabisa ni klabu kubwa. Hata hii bilioni 20 aliyoweka yeye ni makubaliano aliyokubaliana na wazee wetu pale na viongozi wetu wa Simba. Ni pesa ndogo sana kwa klabu ya Simba. Japo ukisema kwamba thamani klabu ilikuwa haina thamani hiyo, lakini hii klabu ina fan base, yani ina rasilimali watu ambao wao rasilimali watu leo hii mimi ninavyokuambia unaweza ukachukua kitu hapa, kwa mfano hata hizi jezi zetu, sawa, zikamwagwa pale bwana, jezi za Simba hizi hapa hizi, watu wananunua, unaelewa? Mwekezaji anapata pesa, unaelewa? Mdhamini anapata pesa. Klabu hii iko kila sehemu. Unaona jinsi gani mtu, mimi naishi Tanzania, navaa jezi enye nembo hapa ya mdhamini mkuu ambaye ni MBet, lakini mtu hii jezi inatoka naye mpaka nje ya Afrika na itangaza hii kampuni. Unaelewa, watu wanavaa jezi mpaka nje ya Tanzania, nje ya Afrika kabisa, Ulaya wapi. Kwa hiyo ni klabu kubwa sana. Unaelewa? Mimi sioni kwamba mantiki kwamba Mo kusema kwamba eti anashindwa kuwekeza hiyo bilioni 20 ni hela ndogo sana kwake. Unaelewa? Kama alikubaliana na viongozi, na imani kabisa kuna matakwa ambao walikubaliana na hawa viongozi wa Simba, viongozi wa Simba hawajatekeleza, ndio maana bwana amekuwa mzito kwenye hii klabu kufanya vitu vikubwa zaidi. Swala la miundombinu ya ujenzi wa uwanja ni swala ambalo kwa kweli lilikuwa ni kipaumbele cha kwanza, lakini sasa hivi linafanyika, unaona kabisa linafanyika kwa kusuasua. Mimi niseme kitu kimoja, Simba tuna matatizo sana sana sana. Simba leo sio ya kunyang'anywa basi na mdhamini. Unaona, kwa nini tunanyang'anywa basi? Nani kaviongea? Kuna kiongozi wote wa Simba katoka mbele? Toka mechi ambayo tunacheza hapa kwa Mkapa tulikuwa tunacheza na nani? Wachezaji walikuja na Costa na Ruvu na nani ile mechi? Mechi ya mwisho tunacheza hapa. Achana hii ya jana, mechi tulicheza ya mwisho tunacheza kwa Mkapa ambaye timu ndio ikasafiri kaanza kwenda mkoani. Tulicheza hapa mechi ya mwisho tulishinda goli ngapi ile mechi? Tulicheza na Ruvu sio na nani ile mechi? Wachezaji walikuja na Costa hapa. Kitu kama Ruvu JKT, Ruvu. Kitu kama Ruvu tulicheza nao hapa. Unaelewa? Wachezaji walikuja na Costa pale. Unaelewa? Sasa unajiuliza timu kubwa kama Simba bado tunaungaunga maisha kweli? Lakini ukizungumza kama hivi ninavyozungumza mimi NyamiSimba, watu wanakuambia unaifezesha klabu. Sio unaifezesha, tunazungumza ili viongozi wajue kwamba sisi tunazungumza hiki kitu, hatutaki kiwe hivyo. Unaelewa? Na mimi nikwambie kitu kimoja. Alijisemea ndugu yangu Mzalamu, na mimi niongee leo. Kama uwezekano wa Manzuki haupo wa kumleta Simba, waanze kutuambia mapema. Sisi akaunti ya Simba NMB tunayo. Sawa? Tutachangishana pesa za kumchukua yule mchezaji na kumleta hapa. Unaelewa? Tunaweza. Simba ina matajiri, Simba ina watu. Unaelewa? Simba ina watu wanaoipenda kutoka moyoni. Unaona? Wewe unafikiri mimi leo NyamiSimba ningekuwa na uwezo? Unaelewa? Huyo mchezaji Manzuki si ningemfuata mwenyewe tu, ningemlipia hela, ningemwambia njoo hapa. Unaelewa? Lakini sina uwezo. Nazungumza. Unaelewa kwamba jamani, kwa nini kinashindikana hiki kitu? Kwa nini kinashindikana? Juzi nimeona picha, kuna baadhi ya mtu mmoja upande wa pili kapiga piga naye, sijui kazi post post nini. Wale wenzetu wanachokifanya, sawa, usajili wao wanatuangalia sisi. Unaelewa? Wanaangalia Simba sehemu anayotaka kusajili lazima iwe sehemu nzuri. Na ndio maana ukiona usajili Simba kiutaja tu kwamba ikitaja hata tetesi kwamba kuna mchezaji anatakiwa na Simba, vilabu vingi Afrika vitamfuata huyo mchezaji. Nikupe mfano Mpole. Mpole Simba tulikuwa tunamhitaji kweli, lakini yeye mwenyewe ujeuri wake kwamba dau aliyotajiwa na Simba akataka kulisikilizia, akatajiwa dau na Azam, akawa analisikilizia, akataka kulisikilizia dau la Yanga, lakini Yanga hawakumpelekea ofa yoyote. Mwisho wa siku afeli maisha yule pale. Unaona? Kwa hiyo mchezaji yoyote anayotakiwa na Simba ndani ya nchi hii ya Tanzania na nje ya nchi ya Tanzania, timu zingine zote unazojua wewe kubwa lazima ziende ziangalie, kwa sababu wanajua Simba hawafanyagi mistake kwenye usajili. Sijui unanielewa ninachokwambia. Kwa hiyo inafika kipindi tusio watu wa kuongea ongea, si inabidi tuwe watu wa vitendo. Tuliongea kwa Adebayo, kiongozi mkubwa kabisa, akasema lazima tuvunje sio kibubu benki tufanye nini? Tumemkosa, akachukuliwa na Berkane. Unaelewa? Tukamwongelea Manzuki, tukamkosa akaenda zake China. Unaona?
Oh, Miquissone haiwezekani, tutamrudisha tu kwa sababu mkataba wetu na sisi na wale jamaa, lazima mkataba wao yule jamaa akitaka kuwa kimshindwa anarudi kwetu. Kachukuliwa sio na Abu Dhabi sijui uko nani. Umeelewa sijui ni kitu ninachokwambia? Kwamba Simba ni jicho ambalo hata timu kubwa unazoziona wewe za Afrika kubwa pia zinaangalia kwamba wakiangalia kwamba huu usajili kweli Simba anautaka, watu wanautolea macho na watu wanakuja kwa sababu wanajua kabisa Simba haina hela. Unaelewa? Watu wanakuja wanapandia dau wanamchukua mchezaji. Kwa hiyo sasa hivi mimi niwaase viongozi waache kuongea, tufanye vitendo. Unaelewa? Lakini taarifa ambazo nilizokuwa nazo mpaka dakika hii sijajua huu mvurugano, lakini taarifa nilizokuwa nazo, Manzuki ni mchezaji wa Simba, tunamsubiria dirisha dogo tu lifunguliwe na atangazwe. Hizo ndo taarifa ambazo zipo rasmi na hizo ziko hazina kificho. Sasa kwa huu mvurugano ambao unaotokea tokea sasa hivi, unajua hata wachezaji wenyewe tunawakatisha tamaa. Unaelewa? Yaani mchezaji yule Chama yule anakaa anacheza mpira nini, anasikia bwana kuna barua ya CEO sio kajitoa. Wao anasikia sijui Mo ana bipu bipu sio anataka kuondoka. Yaani mchezaji mwenyewe anakuwa na kinyongo, inakuwaje? Mbona kama yani sawa sana, yani huko kwenye kampuni unafanya kazi afu unasikia bwana bosi labda akapata matatizo fulani au bosi, yani unaanza kunyong'onyea, kweli hapa kuna stake zangu muhimu kweli nitazipata hapa au sijui kuna vitu kama hivi na hivi, unaelewa? Japo kwamba unajua kuna vitu vingine watu hawataki kuviongea, japo wanasema kwamba CEO alikuwa na kisirani sana na wachezaji kwa sababu wachezaji walihitaji mkutano na CEO hakukubaliana na huo mkutano, yani hakutoa appointment ya huo mkutano. Unaona, japo wachezaji kuomba. Sasa sijui ni vitu ambavyo vinazungumzwa, unaelewa, ni vya ndani sana hivyo vitu. Bana sasa kuna vitu vingine mimi vya ndani ninavyovijua nikizungumza utaanza inakuaje inakuaje. Unaelewa? Na vingine kwanza sio vizuri kuvizungumza kwa sababu hata watu walioniambia wataziona, kwa sababu hizi media zenu zinatembea sana, wataviona, watasema da wewe mbona tunakuambia vitu vya msingi afu vingine mbona vizungumzia hivi na kwa sio vizuri. Na kwa mimi niseme tu Simba tuna matatizo kweli. Basi la Simba limechukuliwa na mdhamini anaitwa African Carrier, sio African Carrier kitu kama hicho. Kuna baadhi ya makubaliano ya kiudhamini hayajafanyika, yule bwana kazuia lile basi. Hizi ni taarifa ambazo za ndani ni za ukweli. Kwa hiyo usishangae Simba wanatembea na Costa, unaelewa? Ni kweli kabisa kwamba kuna taarifa ambazo za CEO kujitoa, na ni kweli kabisa kuna taarifa za Bwana Mo kuuza asilimia zake 49 na kubaki kama kuwa mwanachama wa Simba.
Kwa hiyo kwa hizi taarifa za Simba kunyang'anywa basi, taarifa za Mo kuuza hisa zake na taarifa za CEO kujiuzulu, wewe kama mwanachama wa klabu ya Simba wa muda mrefu sana, ushauri wako ni nini kwa viongozi ambao wapo waliokuwa juu hapo katika kuweka sawa ya mambo yote?
Ushauri wangu mimi kwa muda uliofika sasa hivi ni jipu ambalo hata usipolitumbua litapasuka. Unaelewa eh? Sasa hivi likofika viongozi wale tuliowapa udhamini pale wa Simba, pale yuko mzee Magoli, yuko mzee Tryageni, yuko bwana Mlamng'ambi, yuko pale, wako wakina mzee Kisiwa, wako pale. Imefika kipindi wasikae kimya, waongee kwa sisi wanachama wao kwamba kuna tatizo gani. Japo najua ile ni taasisi kubwa, ni ngumu kwa wao kuongea, labda wanaona kama watatoa mshtuko fulani, lakini ni bora kuzungumza watu kama kuumia au kushtuka, tushtuke mapema kuliko kitakachokuja kutokea, kwa sababu wanamjua Mo. Mo ni mwenda wazimu. Yaani Mo anaweza sasa hivi tu akakaa zake yuko Dubai, yuko wapi, akajirekodi clip tu akaiachia kwamba mimi nimeshajitoa hivi na hivi, wanakuwa nini sasa kinachotokea? Lakini bora wao wangeanza kutuandaa mapema kisaikolojia kwamba bwana mwekezaji ana matakwa yake fulani anayahitaji. Kwa hiyo ndio maana tumeamua kwamba labda kumkubalia matakwa yake anayotaka ya kukaa pembeni au kuna hivi kuliko kukaa kimya. Unaelewa? Kama lilikuwa takwa la Simba CEO kutoka au kwa kikatiba, labda tuseme CEO anapisha kwa sababu ya uchaguzi unaokuja, ni katiba iko hivyo, ni sheria iko hivyo, wangelizungumza mapema. Unaona? Lakini kwa nini imetokea ghafla? Ni kitu ambacho hata wao wenyewe pengine hata baadhi ya viongozi wameshtukia tu kuona ile barua inatoka. Unaelewa? Wameshtukia tu hawajui. Kwa hiyo unaona ni vitu ambavyo, na usishangae kwa yule mwanamke labda alikaa, alichunguza, akafanya hivi, akafanya hivi, akaona hapa ni njia sahihi ya kujiuzuru, akajiuzuru. Na usishangae baadaye tena zikatoka taarifa kwamba Babla amerudi kwenye nafasi yake.
Sasa kuna mwezi mmoja ameutoa.
Ehe, amerudi kwenye nafasi yake. Sasa ukisikia amerudi kwenye nafasi yake ujue ni nini kimetokea. Kwamba wale viongozi wameenda tena ile kupiga magoti na kumnyenyekea, hamna bwana, baki bwana, usiondoke, usifanye hivi, sisi ndo tunakutegemea wewe mama yetu, si na nini na nini na nini na nini. Sasa yule akiangalia watu wazima wanampigia magoti, wanamnyenyekea nini, akiangalia kisa tu elimu au uwezo fulani, anaona ngoja mimi nibaki niendelee. Unaona eh? Usishangae kutokea kitu kama hicho. Lakini imefika kipindi mimi ninachosema alichokifanya Babla yuko sahihi, na ifike kipindi bodi ambayo ya Simba na bodi ya Mo na wale wazee ambao tuliowaweka pale kwenye ile klabu ya Simba, achaguliwe CEO asiyeungana na upande wa Simba wala upande wa Mo. CEO awe wakati.
Awe center. Unaelewa eh? Ambaye hii italeta kidogo ahueni kwenye utendaji. Lakini sasa hivi hata huyu CEO kajiondoa, akifanya hiki utasema kaletwa na Mo. Akifanya hiki kaletwa na Mo. Akifanya hivi si nani kaletwa na Mo. Unaona? Kwa hiyo ni vitu ambavyo hata yeye anakuwa hayuko happy kwenye utendaji wa kazi. Kwamba nikifanya hiki naonekana kama mimi nimeambiwa hivi na Mo nifanye. Nikifanya hivi naonekana kama mimi nimeambiwa. Kwa sababu kama hapa juzi kati unajua kuna vitu vingine ndio maana nasema sitaki kuvizungumza. Kulikuwa kuna issue ya kuchunguza wafanyakazi hewa ndani ya klabu ya Simba. Unaelewa? Ilidumu hilo zoezi ndani ya miezi kama 6 hivi. Unaona? Klabu iliumba sana. Unaona bwana alibana pesa, alibana mishahara, alibana hivi, alibana hivi. Yaani sio kwamba kubana, anachunguza. Yaani kuna baadhi ya pesa zilikuwa zinatoka tofauti na zilivyo. Na ikaja ikagundulika kuna wachezaji kule imeandikwa kwamba mchezaji anataka milioni 800, unaona? Huku mtu katoa milioni 150. Unaona sio kitu kama hicho.
Kuna mtu anapiga pakati.
Unaona ikaja ikagundulika hivi vitu. Ni ndio maana nakwambia ni vitu vya ndani sana hivi. Unaona? Kwa hiyo baada ya kugundulika hivyo mwekezaji akanuna, akakasirika sana, kwa nini hivyo, akagombana sana hivi na hivi na hivi, lakini mwisho wa siku maisha yanaendelea, unajua wenyewe walikubaliana nini. Kwa hiyo vitu kama hivyo unavikuta ambavyo yule mama anajitahidi kuvifanya ili aviweke sawa, lakini kuna baadhi ya watu huwezi kuwatoa mle wapigaji. Ndio maana mimi niliwahi kusema siku moja, kama wanataka Mo aichukue Simba na iwe huru kama kaamua kumweka CEO Barbara, kwa sababu mpaka kesho mpaka kesho kutwa kuna baadhi ya wazee wa Simba kabisa, yani wale viongozi wa Simba wa zamani, sawa, wamkubali huyu mwanamke Barbara, wanampinga aslani. Japo mimi nikiongea hivyo oh, si na nini, wapo wanampinga kabisa, wanasema klabu ya Simba haiwezi kuendeshwa na mwanamke. Si unanielewa mpaka hapo? Klabu yetu haiwezi kuendeshwa na mwanamke. Kwa nini iendeshwe na mwanamke klabu yetu? Unaona? Kwa wakati kuna watu wenye elimu, kuna watu wako hivi, yani mfumo wa kijinsia bado umetuteka sana. Unaona? Kwa hiyo mimi sioni tatizo kuongozwa na mwanamke, lakini mfumo wetu wa kijinsia bado uko mbovu sana. Hata hivyo mwanamke kavumilia sana kwa miaka aliyokaa. Kwa sababu kama hawa watu wapo na wanazungumza. Alafu uzuri zaidi hawazungumzagi kwenye kificho. Wanazungumzaga sometimes hata kwenye vijiwe vyao wanavyokaa, wakikaa wanazungumza kwamba haiwezekani, sio haina hivi. Unaona? Sasa unakuta mtu anaongea hivyo kwa maslahi yake binafsi, kwa sababu kuna minyororo fulani wamekatwa, kuna issue fulani zimekatwa. Kwa sababu kama issue za usajili, unakumbuka miaka fulani walikuwa watu wanasajili, mimi na mchezaji wangu anataka milioni hii, mimi na mchezaji wangu, ile ikakatwa. Unaelewa? Ikateuliwa kabisa kwamba issue ya usajili itakuwa hivi, itakuwa hivi, itakuwa. Kwa hiyo watu wameona kwamba ile minyororo baada ya kukatwa, wanaanza kumlalamikia yule mwanamke kwamba hafai, unaona? Sijui nini na nini, unaona? Kwa hiyo vitu kama hivyo. Kwa hiyo mimi niseme tu kitu kimoja, klabu yetu ina shida, ina matatizo. Hata hawataki kusema, sisi tunajua klabu yetu ina shida na matatizo. Ngoja uchaguzi mkuu tuombe Mungu upite. Ukishapita nafikiri baada ya hapo tutajua tumesimama upande gani.
Unasema chochote kenye mabaya hapa kikosi kuwa na mazuri. Kuna mambo mengi ambayo Barbara ameyafanya. Moja mambo hayo sambamba na kuna baadhi ya tunafahamu nafasi ambayo tangu alipoingia Barbara Simba imeinuka kidogo. Pamoja na hivyo, Barbara aliweza kuingia kwenye ujumbe wa Kafu, akawa ni mtu ambaye akaipandisha daraja Simba. Vitu vingi ambavyo Barbara amevifanya, unahisi kwa kamati ama bodi ambayo inafuata baada ya kufanya uteuzi wa CEO mpya, anaweza kupatikana mtu kama Barbara kwa yale mazuri ambayo ameyafanya kwenye klabu ya Simba?
Kwanza niseme na nikatishe kauli yako ili niweke sawa. Sijazungumza na wala sitaweza kuongea kwamba kusema Barbara ni mbaya au Barbara kafanya vibaya. Unaelewa, yani kuzungumza kwamba ni mbaya au Barbara sijui kuna vitu kavifanya vya nini, nilizungumza, sikuwahi kumzungumzia kwamba yeye kwa kufanya, nilizungumza management ya Simba ni mbovu. Unaelewa, nilizungumza kwamba management ya Simba ni mbovu. Ina maana ubovu wake huwezi kumweka Barbara. Kila mtu aliyoko kwenye sekta yake, unaelewa, na matatizo yake na madhaifu yake. Barbara kuna mazuri yake kama sio kayafanya kwa muda aliokaa, ni mengi tu mazuri sana kayafanya, na hata mimi mwenyewe NyamiSimba sidiriki kusema kwamba Barbara analizikia kwa hiki alichokifanya cha kuondoka, ila nasema kama imefikia hivyo kuna tatizo lipo. Na kama kuna tatizo lipo, yeye kaona sahihi kukaa pembeni na kuliacha hilo tatizo kuto kukabiliana nalo, mimi naona yuko sahihi. Unaona, naona yuko sahihi. Unaona? Naona yuko sahihi, lakini kinyume na hapo naona tu kwamba kwa matatizo ambayo yanayoendelea na kwa vitu ambavyo vilivyokuwepo ndani ya Simba ambavyo vilivyotokea au vinavyoendelea kutokea, na ni vitu ambavyo vya mpito vya muda fulani, itafika kipindi vitaisha.
Baada ya Barbara kutangaza vile, pamekuwa na comment nyingi kwa wapenzi, wanachama na washabiki wa klabu ya Simba. Wapo watu ambao walikuwa wanasema kwamba Barbara alichokifanya yupo sahihi.
Ya klabu ya Simba sio kwamba kila kitu yeye kaondoka nacho. Unaelewa? Utendaji na utaratibu Simba utaendelea kuwepo. Ndio maana nasema tushukuru Mungu na tuombe Mungu. Tunaelekea kwenye uchaguzi tarehe 29 mwezi wa kwanza uchaguzi, unaelewa? Najua kila kitu kitastable, kitakaa sawa. Baada ya hapo tutajua sasa nini kinachoendelea mbele. Lakini kama Barbara ameamua yeye mwenyewe kwa ridhaa yake kuondoka, kwamba sisi mashabiki wa Simba na wanachama wa Simba hakuna mtu aliyefurahi, kwa sababu tunajua utendaji wake ndani ya klabu ya Simba, tunajua umuhimu wake ndani ya klabu ya Simba. Lakini kuna baadhi ya wale watu ambao walihisi nyororo zao zimekatwa za upigaji, wao ndo watafurahia sana, ndo watashangilia. Sasa sijui kama watakubaliana huo utaratibu uendelee wa upigaji au la. Kama watakubaliana na huo utaratibu sawa, lakini kama hawatokubaliana na huo utaratibu, naona kabisa, unaelewa, klabu itaenda kustable, itaenda kukaa sawa, kwa sababu yeye ametoka na yeye ametoka kwenye klabu ya Simba, lakini bado yuko kwenye klabu ya Simba. Yeye bado ni mwanachama, bado ni mpenzi, bado ni balozi pia, akazungumza yeye ni wa Simba. Kwa hiyo sifikiri kama wale walioshangilia wanaona kwamba matakwa yao yamekubalika 100%. Kwanza kama unashangilia, unashangilia kwa lipi? Unaelewa, unakaa unashangilia kwamba afadhali katoka, kwa lipi? Wewe ulikuwa sehemu gani? Unaelewa? Kama ulikuwa kwenye utendaji na unashangilia Barbara kuondoka, basi ulikuwa na matatizo. Na ndio hayo matatizo tunayoongelea sisi. Unaelewa? Wewe ulikuwa na matatizo, lakini kama hauko ndani ya klabu, hauko ndani ya mfumo wa klabu, uko pembeni, ulikuwa kiongozi, afu ulitolewa ukawekwa pembeni, ulikuwa pia una matatizo. Sijui unanielewa? Ulikuwa pia una matatizo. Kwa hiyo mimi niseme tu yote kwa yote ni kwamba Barbara tunampenda, unaelewa? Tunamheshimu, tunashukuru sana kwa utendaji wake aliofanya kazi ndani ya klabu ya Simba kwa kipindi chake chote, unaelewa? Kaifikisha klabu pale alikoifikisha. Sasa ni kazi kwao viongozi wa Simba waliokuwepo kutuliza akili zao na kumtafuta CEO mwenye maana zaidi, mwenye mantiki zaidi, aje afanye beta zaidi ya hiki alichokifanya Barbara Gonzalez.
Yes, bwana mfuatiliaji wa YouTube channel yetu alikuwa NyamiSimba akijaribu kutoa mawazo yake kuhusiana na kujiuzulu kwa mtendaji mkuu wa klabu ya Simba, namzungumzia Barbara Gonzalez. Wewe ni mfuatiliaji, unaweza nayo ukaangusha maoni yako kuhusiana na kile kitu ambacho NyamiSimba amekiongea. Kama unahisi amekosea, tuangushie comment yako hapo, tuambie bwana, hapo umekosea, ilibidi iwe hivi. Ila kama unahisi amepatia, pia angusha comment, tuambie kwamba bwana, kwa hilo ulilolisema upo sahihi zaidi. Angusha comment yako, na mwisho wa siku nikukumbushe, kama umetazama hii video alafu umesahau kusubscribe, usisahau kusubscribe. Thanks for watching. Sema msafara wa mamba na kenge wa kosi. Popote kwenye mtu kusifiwa kwa mazuri, lazima kuna watu ambao wanasifia kwa mabaya. Baada ya mtendaji mkuu wa klabu ya Simba Barbara Gonzalez kutangaza kwamba anajiuzulu, moja ya watu ambao walionyesha kufurahishwa na ile taarifa ni aliyekuwa msemaji wa klabu ya Yanga, namzungumzia Haji Sunday Manara. Sababu kubwa alisema kwamba dhambi zinawarudia ama dhambi zinakurudia, kwa maana kwamba kuna vitu ambavyo kipindi Simba yupo, kipindi Manara yuko Simba, kuna tofauti fulani ambayo Barbara alifanya kwa Manara, baadaye Manara akaamua ajiuzulu. Kwa leo sasa Barbara na yeye amekwenda kufanya kitendo kama Manara amekifanya. Wewe kwa mtazamo wako, kitendo ambacho Manara amekisema, kwanza amepatia ama amekosea? Je, kweli dhambi ambayo Barbara alimfanyia Manara ndio kweli kwamba imejirudia kwa mara pili?
Unajua, tuongee ukweli, Manara ni mtu wa chuki, mtu wa chuki, mtu wa kupenda visasi visasi, mtu wa kujiona yeye ni mtu fulani, afu ni mtu ambaye kwenye jamii hakubaliki. Unaelewa eh? Ni mtu ambaye kwenye jamii hakubaliki. Kwa hiyo kwake yeye yuko sahihi kwa sababu anaona ni mtu ambaye alikuwa amempa tuseme amempotezea ugali wake ndani ya Simba, na leo hii limetokea hii. Kwa hiyo anaona kwake ni shangwe na furaha, kana kwamba anaona life litakuwa sawa tu na yeye, lakini yeye hawezi kulingana maisha na Barbara hata siku moja. Kwa sababu ukitaka kuamini kwamba ninachokuambia Manara akubaliki sasa hivi kwa jamii, juzi tu katoka kugombea sio neki sio nini ndani ya CCM, angalia alivyotupwa mbali kabisa, amepitwa hadi na Shilole. Shilole ujumbe wa NEC amepitwa hadi na Shilole tu kwa kula, kwa sababu Shilole amepata 300, 200, 200 kama 40 na yeye amepata kama 210 na ngapi hivi.
Amegombea ujumbe wa serikali kuu ya NEC.
Kwa hiyo unaona ni mbali kabisa, ameachwa na Shilole. Kwa hiyo ni mtu ambaye hata kwenye jamii sasa hivi Manara bado hakubaliki. Kwa hiyo mimi nilimwambia na inaendeleaga kumwambia Manara kwamba asitiki tu kwenye kile kitu ambacho asitake sana kufuatilia vitu ambavyo haviwezi na vimeshamshinda. Akae sasa hivi aangalie maisha yake anataka kuyaongoza vipi, kwa sababu kama jamii wameshaanza kumkataa, Ina maana hana kitu ambacho anachoweza kufanya. Nimeona sasa hivi anaingia ingia, amekuwa mtu wa entertainment sana, kuingia ingia kwenye muziki, sijui nini, kwenye show za kina Harmonize, mara katembea. Yaani sasa hivi anajiona naye kama yule nani anatembea na wanawake zake ameweka huku na huku kama fashion fulani. Lakini ukiangalia kiuhalisia ni ushamba. Huwezi mke wako wa ndoa ukawa kila sehemu unaenda naye, unatembea naye kama maonyesho fulani, kama picha fulani unawatengenezea wale watoto wa kike. Kiukweli anachokifanya amekosea. Naona hata kuna baadhi ya wazee wa dini walimuonya kwamba anachokifanya Manara anakikosea, huwezi ukafanya hivyo kwa wake zako. Sehemu nyingine wale wanawake wanavaa vizuri, wale wanawake wa Kiislamu wanavaa vizuri, wanajistiri. Sehemu zingine anawavalisha ovyo ovyo tu hawajistiri. Kwa hiyo ni mtu ambaye ameshapoteza engo ya maisha yake, hajui nini anachokifanya. Kwa hiyo kwake yeye anafurahi, anaona kama ni jambo zuri, kama ni jambo la raha, sawa, kwa sababu huyu mtu anaona kwake yeye alimsumbua kiasi fulani, na sio kumsumbua, alimwambia kitu chenye ukweli na kilikuwa kenye ukweli, na ndio maana akaondoka Simba. Na hata alivyokuja kwetu sisi mashabiki na wapenzi wa Simba kusema kwamba oh, mimi nahitaji sijui nishtakie sijui kwa wapenzi na wanachama wa Simba tuone sijui, tulimpuuza, tulimuona wa kawaida, na mwisho wa siku angalia hata TFF wenyewe walimpa bani vile vile. Kwa hiyo ni mtu ambaye haishiwagi vya kuongea, kwake kila kitu anahisi kwamba anaweza kuzungumza tu, kwamba kwa sababu ana mdomo wa kuzungumza anaweza kuzungumza tu. Kwa hiyo mimi namuona kwamba hana issue yoyote.
Hebu tuache ule Usimba na Uyanga, tuweke uzalendo mbele. Baada ya tunafahamu kwamba Manara ni moja ya watu ambao wana uwezo mkubwa kuhamasisha watu, kwa maana kwamba hata kupitia kwenye mitandao yake ya Instagram ana followers wengi kiasi kwamba anapata engagement nyingi sana, kwa maana kwamba ni mtu ambaye akisema ashikilie jambo huwa linaenda. Bila shaka utakuwa unakubaliana na mimi, kipindi ambacho Manara alipokuwa Simba alikuwa anatumia nguvu kubwa sana katika kuhamasisha watu. Leo Manara ameingia kwenye siasa baada ya ama kitendo cha yeye kuingia kwenye siasa na kugombea ujumbe wa halmashauri kuu taifa NEC. Unahisi kwa kile kipawa ama kipaji ambacho Mungu amempa cha uwezo kuhamasisha watu kule kwenye siasa, nafasi ilikuwa inamfaa ama haimfai?
Hii kwenye siasa hii Manara hii ni awamu sio ya pili ya tatu hii. Manara sio mara ya kwanza kuingia kwenye siasa. Manara alishagombea udiwani kata ya kule ya nani kupitia chama cha Tadei. Alishagombea udiwani kata ya nini wanaita Jangwani. Unaelewa, akapigwa chini hivyo hivyo. Alishakuwa ni nini wanaita ni katibu si nini ndani ya CCM. Unaelewa? Akaja akafanya tukio la ajabu kule, kuna ufisadi ulifanyika, sio magari aliiba, sio alifanya nini, akapigwa Segerea. Unaelewa? Kwa hiyo sio mara ya kwanza kuingia kwenye siasa. Kwa hiyo kama anarudia tu kuingia kwenye siasa. Kwa hiyo ni mtu ambaye siasa anaijua huyu, ni mtu ambaye siasa kidogo anaielewa. Kwa hiyo sio kitu cha ajabu kwake, ila cha msingi ambacho mimi nachokiona kwake, Mwenyezi Mungu kampa kipaji nje na elimu, kwa sababu ana uwezo wa kuwashawishi watu na watu wakamfuata kile ambacho yeye anataka kufanya. Unaelewa, anaweza jambo baya kwake akaligeuza zuri, unaona, yani kitu kibaya akakigeuza kizuri, unaelewa, na kitu kizuri akaking'arisha zaidi, au kitu kizuri anaweza akakififisha zaidi, yani kwamba akakiua kama ubora wake usionekane. Hicho kitu Mwenyezi Mungu kambariki, lakini nachosikitikaga huaga anaitumia vibaya, unaelewa. Kama angetumia kuhamasisha watu kwenye jambo la heri zaidi, ingekuwa kwake. Kwa mfano alivyokuwa Simba, watu wengi sana hawajui. Mimi huaga nawakumbusha. Ujue Manara amefanya kazi na blaza wangu mimi, Unaelewa, amefanya kazi naye, unaelewa. Kwa hiyo kuna watu mimi huaga nawakumbusha vitu ambavyo kipindi Manara yuko Simba, wakati gani Manara alipata zaidi kiki, tuseme alipata zaidi wafuasi wengi. Unaelewa? Watu hawajui ni wakati gani Manara alipata wafuasi wengi zaidi kipindi yuko Simba, ni wakati ambao Simba iko hohe hahe. Sijui unanielewa?
Haina mbele wala nyuma.
Ehe, haina mbele na nyuma. Kwa hiyo kipindi kile Yanga wako vizuri. Unaona Yanga wana manji, Yanga inafanya vizuri kabisa. Simba tuko hali tete, wakina Malkia wa Nyuki, sio wakina nani wako pale, timu haieleweki. Kwa Manara alichokuwa anakifanya ili kutufanya sisi mashabiki wa Simba tupate cha kuongea ni kuwaita majina mabaya wale wa upande wa pili. Unaelewa eh? Kuwaita majina mabaya wale wa upande wa pili. Unaelewa? Kwa sisi tulikuwa tunafarijika na kile kitu.
Ndio likatokea jina la Utopolo.
Ehe, Utopolo, Utopolo alitoa wenyewe Yanga. Huyu kama alifanya lili brand tu. Kuna majina alitokea tokea hapa katikati, wa matopeni sijui, si walikuwa na wa mchangani, wao wa matopeni, gongowazi, sijui nini. Yaani kuna majina fulani yalitoka toka hapa aliyatoa toa, na kuna majina fulani yalitoka. Kwa hiyo alikuwa na ya brand tu. Unajua Yanga wana tabia ya kujipa majina wao wenyewe. Kama Utopolo limetoka kwa shabiki wao wenyewe, watu wakalibrand tu likawa kubwa, unaelewa? Lile misukule limetoka kwao wenyewe, unaona?
Kwa hiyo kiufupi, yani pale Manara ndo alipata umaarufu sana, kwa sababu sisi tulikuwa tunafurahi sana kitendo cha kuwatukana au kuwapa maneno ya kashfa wale wa upande wa pili. Kwa hiyo watu wengi sana pale mashabiki wa Simba tukaanza kumfollow Manara, kuanza kumfuatilia, kuona mtu muhimu. Na hata kipindi kabla yeye hajaanza kupata umaarufu huo, Jerry Muro ndo alikuwa anamkimbiza, kwa sababu Jerry Muro ndo alitoa, nakumbuka Yanga wanaenda kucheza na Al Ahly Misri, nafikiri ilikuwa mechi yao ya mwisho ambao wanaenda kutinga hatua ya robo finali. Unaelewa ile mechi, na kumbukumbu zangu zilikuwa sahihi sana. Nasikiliza michezo ile mechi Yanga anaenda kucheza kule ugenini, kipindi hicho nafikiri huko walitoka sijui sare ile mechi na Al Ahly hawa sio walitoka sare, unaona. Kwa hiyo wanaenda kule, kwa hiyo timu inayotuwakilisha kwenye michuano ya kimataifa ndio ilikuwa Yanga, unaelewa. Kwa hiyo mechi yake ya mwisho ambayo aingia hatua ya makundi anaenda kucheza.